Tunataka kuandamana hadi kwa geti ya Bahati. Lazima wa release pesa ya CHAN. Lazima wa release pesa yenye waliahidi. 1 million, we must get that 1 million. Na Bahati akitembea na bra ya bibi yake kwa nyumba na underwear ya bibi yake kwa nyumba na ana matako.
Oria, Diana B ametoa wimbo. Diana B anasema ni bibi ya tajiri, bibi ya tajiri. Na tukijaribu tukikumbuka juzi tumemwona mkicriticize Diana B, mkasema Diana B na Bahati bwanake Bahati hawakutoa pesa za Harambee Stars. Na Diana B ameonekana pale ametoa wimbo kubwa sana, amesema yeye ni bibi ya tajiri. Bahati anasema wife yake ni bibi ya tajiri, alafu na hawakutoa pesa za Harambee Stars. Unadhani kwa nini ndugu yangu Oria, Oria, Oria?
Kwanza point of correction.
Yes.
Sio Diana B.
Diana Bahati.
Shosho B. Unasikia?
Diana, Diana,
Ule anaitwa Shosho. Kama hutaki kuniinterview acha niende.
Sawa, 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 sawa.
Sema Shosho B. Sasa huyu Shosho B na ule fala wake wa Kibera walikaa kwa kona fulani. Wakaona hii kitu ya kutoa pesa kwa William Samoei Ruto kwa mafans kwa Harambee Stars ni kitu ina trend.
Kwa Harambee Stars,
Unasikia? Na Wakenya wana focus hapo sana.
Chan.
Sasa hao pia CHAN. Sasa hao pia wameona Wakenya wanaweka akili yao yote. Kwa nini? Kwa mambo ya Harambee Stars. Tena wanaleta matako zao, wanasema hao pia wana pledge 1 million yenye hawezi toa. Tajiri gani? Diana ni tajiri gani?
Diana B ametoa wimbo ndugu yangu, amesema yeye ni tajiri mkubwa, tajiri bwana ya tajiri ndugu yangu.
Tajiri wa nani face moja? Tajiri wa nani?
Bahati, Bahati ndugu yangu.
Bahati ndio nani?
Msanii mkubwa.
Bahati huyu mwenye alishindwa hata kuchukua siti ya ubunge huyu. Hakukuwa na pesa, unasikia, ya kupea Raila Amolo Odinga. Sasa huyu ni mtu ako na pesa. My friend, wale niwaambie. Hiyo ni kitu walichora na bibi yake. Wakasema akaona bibi yake anataka kutoa ngoma.
Wimbo.
Na wajua wameshavaa maina wear, wameshavaa mabra na ikakata kutrend. Sasa wameona kuje na hii. Unasikia? So wewe hujaiona Bahati akitembea na bra ya bibi yake kwa nyumba na underwear ya bibi yake kwa nyumba na ana matako.
Lakini content
Matako pia ni flat kama chapati ya Kibera. So mimi nataka kuambia hawa watu hivi ya kwamba waache kupima akili ya Wakenya. Kwanza hiyo pesa si anasema ni tajiri, na then tunaona wameenda wakachange change zile pesa za China zile, then wanarusha eti dollars, zile sio dollars, zile ni pesa imepigwa photocopy.
Diana B, Diana B wanasema hao ni matajiri.
Tajiri wa nani?
Kwa wimbo ndugu yangu, wimbo ni kubwa.
Ya nani? Wimbo ya bwana, unajua face moja sometimes nakasirika ukiniuliza Diana B ni tajiri wa nani? Mtu ona, wacha nikuulize, anararua kichwa ya Khaligraph. Anararua. Hiyo ndio kitu ilinishinda kulala. Nikasema hii lazima niseme. Anararua kichwa ya Khaligraph. Unajua Khaligraph OG. OG anararua kichwa ya Khaligraph na yeye hata kichwa yake ikiunganishwa na bwana yake bado kuna empty the base make a lot of noise. So mi nataka kusema hivi, Diana B sio tajiri au ni maskini wa kupendukia. We huwezi linganisha Diana B na Steve Simple Boy.
Wako na bet company ndugu yangu.
Ai, ile ni promotion walipewa. Ile sio bet company, ile ni promotion walipewa. Sasa wameandika jina yao. Kumbafu wao sana. Au ni maumbwa.
Na sasa Oria, unadhani labda sababu gani ilifanya wasitoe pesa za CHAN? Lakini sasa hiyo wametoa video. Inaweza kuwa labda ni mbwembwe walikuwa wanafanya maneno.
Sasa kama school fee tu ya ile mtoto yao inatoshana na mimi. School fee ya kulipa tu kwa ule sijui anaitwa ule mtoto John anaitwa Morgan. Mtu ako na ndevu inatoshana kama ya Nuru Okanga. Then huyo ni mtu bado wanasema eti ni mtoto yao. Sasa huyo ndio ameshinda kumlipia school fee. Wanaweza toa pesa ya kulipa Harambee Stars? Hakuna, hao watu ni maskini. Sasa ni ile tu fame ilikuja. Unajua fame inaweza kuja na umaskini. Mimi watu wa kwetu wanadhani niko na pesa. Juu wananiona nikitrend. Hakuna, tuko maskini wasininyonge bure. Sasa hao ni maskini tu kama mimi. Na mama kucha anaweka kama ya Sumileta. Hakuna, ule dem hakuna. Mimi Diana B simpendangi. Simpendi. Shosho anachukua mzee.
Lakini unachukiaje tajiri ndugu yangu?
Tajiri mgani? Tajiri mgani? Wewe unaona tajiri yenye iko kwa ule mama. Ule ni shosho.
Diana B.
Anararua picha ya nani? Anararua picha ya nani? Huyu rapper King Kaka. Anajua King Kaka kweli? Au ndio watu wako na pesa lakini wajigambi King Kaka, Khaligraph Jones. Sitaki kuongelea Diamond. Nataka tu kuongelea hao wa Kenya kwanza. King Kaka na Khaligraph Jones unaweza compare na hao magunia mbili hao. Eh? Then kila saa wanaenda wakishapewa pesa ya promotion ya hizo bet, wanaenda wanapea huyo mtoto wako na ndevu kama ya Nuru. Then wanasema eti hey, this is for lunch, this is for what?
So kwa hivyo Mr.
Hawana pesa.
Oria unasema ile company ya Diana B na Mr. Bahati si yao.
Sio yao. Sio yao.
Wamepewa for promotion.
Wamepewa for promotion kwa sababu bwana yake ni mtu mwenda, yeye ndio mwendawazimu wa Kibera.
Kwa hivyo unasema walikuwa wanafanya kipindi na Chan.
Walikuwa wanafanya kipindi na Chan, mbona hajatoa pesa?
Kutoa pesa Harambee Stars.
Mbona hajatoa pesa huyu jamaa kama ako na pesa?
Bahati.
Bahati na huyo shosho wake yote, mbona hajatoa pesa? Wanajigamba kwa kamera venye wako na pesa. Yeye ametoa wimbo eti Diana B, eti mwanamke wa tajiri, tajiri wa nani?
Na Mr. Oria, yezi kuwa labda walikuwa wanataka watoe wimbo alafu ndo release hiyo pesa ya Harambee Chan.
Oh, sawa, wimbo washatoa, si ndio? Wimbo kwa na 2 days. Watoe hiyo pesa. Watoe hiyo pesa, hakuna pesa.
Ya Chan.
Watoe pesa ya Chan. Mimi nataka kuambia nini mafans na watu wa Harambee Stars footballers, muende kwa Bahati kwa gate, mudemand 1 million yenu. Kama hawajatoa hakuna kutoka kwa gate. Hakuna, unajua watu wanapima watu akili. Kila time Bahati anaonyesha watu pesa. Kila time shosho yake anaonyesha kila watu. Watu wamechoka na kuona hao watu. Hao watu ni watu wengine confused kabisa. Kama uko na pesa na anasema yeye ni mtoto, yeye ni mke wa mtajiri, atoe hizo pesa.
So we kama fan wa football una ujumbe gani kwa Bahati na wife yake, bibi ya boss mwenyewe?
Bwana, mimi kama Oria, mimi kama fan wa nini wa Harambee Stars.
Football.
Na tunasema hivi, tulisahau mambo ya maandamano. Unasikia? Maandamano tulikuwa tunaenda ya Raila. Lakini sasa tunaona hao watu wanarudisha maandamano kwa kichwa yetu.
Nani anarudisha maandamano?
Shosho B na Bahati wanarudisha maandamano kwa akili yetu. Tunataka kuandamana hadi kwa geti ya Bahati. Lazima wa release pesa ya Chan. Lazima wa release pesa yenye waliahidi.
Leo ni milioni.
1 million, we must get that 1 million. Hamwezi ahidi kitu mwezi toa. Then bibi yake anakuja anatutolea wimbo ya kumbafu, wimbo za uchenzi. Wimbo zinakaa tu sura yake. Bwana, mimi nataka kuambia huyu mama lazima mtoe hizo pesa. Lazima uambie mtoto wako Bahati, mtoe hizo pesa.
Bahati ni bwanake, si mtoto.
Hakuna ule ni mtoto. Ule si ameolewa ule. Ule ni gunia mwenye ameolewa, ule ni gunia wa kwe, ule ni gunia tu mwenye anaambiwa gunia kuja hapa. Ule kuna Bahati ameolewa na yeye ni gunia.
Ati Bahati, unamaanisha Bahati ameolewa?
Hakuna venye wanaweza promise vitu hawezi toa bwana. Hiyo ndio kitu inanikasirisha. Huwezi sema eti bibi yako kona mimba na hata huyu bibi yako hujui anavaa nguo za kala gani. Hiyo ndio ujinga hao watu wako nayo. So pesa lazima watoe or else tunakuja maandamano hapo kwa geti ya Bahati. Lazima wa release pesa.
So Oria, I think Bahati alisema atatoa pesa na haiko ifike kwa hiyo level mnasema mtaenda maandamano ndugu yangu. Mbona ufanye maandamano juu una demand as if hakuna mali agreement.
My friend.
Ilikuwa tu ni venye tu unaweza sema tu nitatoa pesa.
Kwa nini alisema? Kwa nini alisema? Hiyo ndio swali. So okay, alisema atatoa, si ndio?
Bahati.
Na hajatoa, si ndio? Kwa nini alisema atatoa? Nani alimwambia aseme atatoa? So the same same way alisema atatoa. Wa Kenya, unajua hii ni Kenya.
Alisema Harambee Stars hii kushinda ndio maana.
Hii ni nini?
Kenya.
Hii ni Kenya. Upledge kitu kwa mtu hata kama si yake hajafanyia kazi inakuwa deni.
Inakuwa deni.
Sasa hiyo ni deni, lazima tuende. Unaona Mike Sonko, Mbuvi, mtu anajua shida ya wananchi, shida ya mavijana. Alipledge na katoa 400 million. Unajua 400 million ni nini? Then ama bunywenye wanaona ule ana pledge au pia wanadhani kupledge ni kitu rahisi.
Kwa hivyo tukimaliza interview unasema venye Bahati alikuwa amesema atatoa pesa ilikuwa ni kipindi. Hivyo unamaanisha?
Bahati alisema atatoa pesa ya Chan ya Harambee Stars.
Yes.
Ilikuwa kipindi tupu.
Ndio release wimbo.
Alikuwa anataka tu akuje bibi ya Shosho B a release wimbo ili wa trend. Sasa watu wa focus kwao. So umeona wimbo imetrend. So hiyo pesa hiyo wimbo tu ndio tunaenda kuchukua. Kama sisi wewe unacheza na Gen Z. Kama sisi tunaweza nini? Tunaweza chora Raila kikis Gachagua. Sasa kuchukua pesa yenye hiyo wimbo imetengeneza ni ngumu. Tunachukua pesa tunapelekea watu wa Chan. Oria TV.
Harambee Stars.
Mimi nimemaliza.
Shukrani sana Mr. Oria.
Asante.